إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni miongoni mwa masiku ya darsa la fiqhi ambalo lillahi alhamdu tunapata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kukifikisha kwenu, na tunaendelea na darsa letu hili. Ni muhimu sana tena sana. Kwa nini? Kwa sababu ni darasa ambalo limejikita zaidi katika ibadati, japo wakati mwingine yanaingia mambo ambayo yanaweza kuhusiana na itikadi au yakahusisha kitu kingine katika dini yetu, lakini kiujumla kinahusisha zaidi mambo ya ibadati na muamalati. Na tunaendelea na kitabu sala, kitabu aljanaiz, babu fi tahrim at-tasakhut, babu fi tahrim at-tasakhut. Kitabu hichi jinaza au aljanaza, kama ilivyokuja kwamba al-afdal an nusammiha aljinaza, lakin yajuzu an naqula aljanaza. Babu fi tahrim at-tasakhut bilfi'li walqawl. Tuliona huu mlango katika darasa iliyopita, na kwa kuweka sawa kwamba darasa hili lilikuwa linahusisha nini, kwa sababu tunaendelea na faida ambazo zinapatikana katika hadithi hizi mbili ambazo tulizisoma katika darasa iliyopita, lakini kwa kukumbushia kwamba hizi faida zinahusisha nini, imetubidi tuzirejee angalau matnan, angalau kusoma matni ya hadithi hizi. Hadithi ilikuwa ni alhadithu alhadi wa sittuna ba'da almia, ilikuwa ni hadith ya 161 katika mtiririko wa ahadith zilizomo katika kitabu hichi. Hadithi hii ameisimulia Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn Qais radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Bari'u minas saliqa walhaliqa washaqa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali, amejitenga na as-saliqa. As-saliqa ay almar'atu allati tarfa'u sawtaha 'inda almusiba, mwanamke ambaye ananyanyua sauti yake kwenye msiba. Walhaliqa allati tahliq sha'raha 'inda almusiba au tunqisuhu min shiddati aljaz'i walhala, kwamba alhaliqa ni yule anayenyoa, mwanamke anayenyoa nywele zake kwa sababu ya huzuni na masikitiko ya kupotelewa au kupoteza ndugu yake. Na ashaqa hiya allati, ama shaqa ni yule ambaye, mwanamke ambaye tashuqu jaibaha, anachana mfuko wake, au thaubaha, au nguo yake, au anachana nguo yake. Lakini tumesema alghalib, watu wanaofanya vitu hivi wanakuwa ni wanawake, lakini wanaingia na wanaume katika jambo hili. Wapo wanaofanya haya na mengine yanakuwa kwenye tamaduni za watu. Bahati mbaya na Waislamu wameiga tamaduni hizi kimakosa kabisa, kawa ni tashabuhu bil kuffar, kujifananisha na makafiri kwa kuigaiga kila kitu, au mengine yakawa ni mila zao tokea zamani, kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita kwamba swala la kupiga makelele katika jamii yetu lilikuwepo, kwamba mtu akishafariki basi mwanamke anajifunga kanga yake au kitenge, anatoka nje anapiga mayowe ya kutosha, akimaanisha anawaita watu kwamba, au anawafahamisha watu kwamba nimepata msiba. Hili lilikuwepo, lakini linaenda linapotea, hasa kwenye jamii ya Uislamu baada ya kufahamu haki kwamba hapana, mambo hayaendi hivyo, mambo hayaendi hivyo, kwamba hizi tabia sio sawasawa, ni tabia za kikufara, tabia za jahilia, haitakiwi kufanya namna hiyo. Lakini kama swala la kunyoa nywele wanawake, sisi tulikuwa tunashuhudia hata wanaume wananyoa nywele zao kwa kupoteza mpendwa wao, ima ni mzazi wao au babu yao au kadha, walikuwa wananyoa nywele zao wakiashiria eti wamehuzunika na msiba huo. Bali katika jamii yetu kuna wengine hawafanyi chochote baada ya msiba huo, kwamba hatakiwi kulima wala kujishughulisha na kitu chochote kinachohusisha shamba mpaka pengine mwezi mzima. Yaani kwamba hayo yanakuwa kama mateso. Sasa ushapoteza ndugu yako, lakini bado huwezi kuingiza kipato chochote, kwa maana hilo jambo wakiashiria kwamba ni katika huzuni, kuonesha kwamba umehuzunika, na hasa hasa anapoondoka mtu mzima, kwa maana ya mababu au mama ambao wameshafikisha umri wa miaka 60 na kuendelea, pengine kwamba hawa wakishafariki basi uruhusiwi wewe kufanya kazi, au ni pengine ni baba yako, ni mama yako, ni mama mkwe, ni nani, kwamba huruhusiwi wewe kufanya kazi mpaka mwezi mzima. Kwa hiyo mashamba yanakuwa na mashamba yanakosa mtu wa kuyahudumia, kwa hiyo yanaharibika kwelikweli.
Pengine mazao ukayakuta hayapo kabisa, shamba lishakuwa ni pori sasa. Lakini kisa ni nini? Ni hizo ada ambazo sio sawasawa, sio za kweli, manake haziendani na sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Tayib, alhadith athani wa sittuna ba'da almi'a, hadithi nyingine ni hadithi 162. An Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laysa minna man daraba al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Laysa minna man daraba al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Si katika sisi yule ambaye atapiga mashavu yake, lakini ikiwa ni eti ni ishara ya kuhuzunika. Washaqqa aljuyuba, akachana chana nguo zake na mifuko yake. Wadaa bidawa aljahiliya, na kadai madai ya jahiliya. Na katika dawa aljahiliya inaweza ikawa ni katika qaul au fi'l, ukawa unazungumza maneno ambayo yanaonesha kuturizika na hiki kilichotokea, au maneno ambayo pengine ni ya kumtangaza mtu kwamba labda ni mwema namna gani, ukamsifia, ukamsifia, pengine kuchukua watu wakazunguka mabarabarani na kufanyeje. Hata mambo ya kuzungusha maiti mabarabarani kwamba eti labda wanamuaga si wanafanyaje, hizi zote ni katika vitendo vya jahilia, sio matendo ya Kiislamu. Kwamba mtu kishafariki basi ndo anazungushwa barabara nzima, kwamba watu wamuone, watu wafanyeje, wa hakadha, si katika mila ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio maana mlango ikuwa ni babu fi tahrimi tasakhuti, mlango ambao unaharamisha tasakhuti, hali ya kutorizika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa. Sasa kutorizika kunaweza kukawa bilfi'l, kwa kitendo kama tulivyoona, au alqaul, au ikawa ni kwa maneno ya kutoridhika na kilichotokea, kwamba hukubaliani nayo, yani haya hukubaliani nayo, kana kwamba umeonewa kufanyiwa kitu cha namna hiyo. Sasa tulifika katika maneno ya mtunzi na mshereheshaji Al-Bassam rahimahullahu ta'ala kwa kusema faidatan, kuna faida mbili muhimu ambazo zinapatikana katika hadithi hizi. Hizi faida mbili ndizo ambazo tunakusudia kuzizungumzia katika somo la leo. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, al-ula al-iman billahi ta'ala wa husni rajai al-'abdi birrihi wa mathubatihi. Hadithi hizi zinatupa faida ya kwamba kuna wajibu wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa husn rajai al-'abdi birrihi wa mathubatihi, na ile uzuri wa matarajio ya mja kwa wema wa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yake, kwamba utaraji kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umzanie dhana nzuri. Kwa hiyo kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hii inaonesha namna gani mtu anavyokuwa na utulivu mkubwa sana katika matukio kama haya. Anasema dhalla dhalil yawi ilayhi kullu man lafhatuhu as-samai alhayati almuharraqa, kwamba atapata neema kubwa sana, mtu atapata neema kubwa sana kila ambaye atapata matatizo makubwa katika maisha yake, na yenye kuumiza. Kama atafanya subra, atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yani matunda ni makubwa, atapata neema kubwa, neema nyingi sana kama atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akapata hayo matatizo yenye kuumiza, akafanya subra kama tunavyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa malipo ni makubwa sana. Fa innahu yajidu fihi raha wal unsi wal amni, lakini atapata raha mtu huyu kama yatampata haya, akawa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, yale yenye kuumiza nyoyo. Kuna kitu as-sabra ala aqdari llahi al-mu'lima, kusubiri katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala zenye kuumiza, zinazozishika nyoyo kweli kweli. Sasa kama mtu ataamua atakuwa na muamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwamini, na akampata hayo, basi mtu huyu akasubiri, akafata taratibu na sheria, atapata raha kwenye nafsi yake, lakini atapata utulivu pia kwenye nafsi yake, lakini vile vile atapata amani katika moyo wake. Moyo utakuwa na amani. Utamwona mtu amekumbana na tatizo kubwa sana, utaona utofauti mkubwa sana kati ya watu wawili, ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwamini, na yule ambaye imani yake haijajikita katika nafsi yake. Kuna utofauti mkubwa sana, na huu utofauti unauona kwenye matukio, unauona kwenye matukio makubwa hasa yanayozigusa nyoyo na nafsi. Haya utayaona, utaona utofauti kabisa kwamba huyu anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwamini, na huyu bado imani haijajikita katika nafsi yake. Yaani hawa wataamiliana na kitendo kile kwa lugha tofauti kabisa. Huyu atahamaki na kuzungumza maneno ya ajabu, pengine na kutenda matendo yasiyofaa. Lakini huyu inawezekana akapatwa makubwa zaidi ya aliyompata mwingine, alafu ukamuona katulia kana kwamba hakupatwa na kitu. Zaidi utaona ile huzuni yake kwenye uso wake basi, lakini utamuona katulizana na wala haoneshi kulalamika, karidhika mwenyewe, ana raha, ana utulivu katika nafsi yake. Hautomuona akihamaki. Hii ndiyo ladha ya imani, na ladha ya imani inaingia, unaiona hasa unapopatwa na haya mambo. Yaani ndio utaona faida ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwamini utaiona faida, jinsi utakavyolipokea tukio kwa moyo mkunjufu kabisa. Qala ta'ala, waman yu'min billahi yahdi qalbah. Allah anasema yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anaongoza moyo wake. Ni pale ambapo atapatwa na tukio, halafu hilo tukio akakubali kwamba hili bwana limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasalimu amri na akaridhia, basi nafsi yake inatulizana, moyo wake unaongozwa na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anayeongoza moyo huu, unapata utulivu, unapata utulivu, unapata kuridhika. Yani tukio linachukuliwa kawaida, akijua hapana, yule aliyenipa haya kama ameamua kufanya hivi atanipa mengine. Kwa hiyo unamkuta hana neno. Lakini sasa huyu ambaye anapatwa na Moyo wake haujaongozwa. Subhana al-Malik al-Quddus. Na shekhe mmoja alikuwa akitueleza kisa kule mamlaka, akitueleza kisa za kinachoonesha kuhusu imani kuwa thabiti. Asema ilitokea matukio, jamaa mmoja alipata ajali. Alipopata ajali, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamuua mke wake, lakini hamaki, yani alichokionesha, alilalamika na kufanya mambo ambayo yanaonesha kabisa kutoridhika. Kaondokewa na mmoja katika ajali yake. Sasa asema haukupita muda mrefu, ajali ikatokea, mtu amebeba familia yake yote, yeye na watoto. Watoto walikuwa kama watano hivi. Gari likadondoka, mke akafariki na watoto wakaondoka wote. Lakini anasema cha maajabu, yeye aliingia pembeni pale baada ya kuona yuko salama, akaswali raka mbili, akamshukuru Mola wake, akaondoka. Sasa akasema, hebu unaona utofauti mkubwa. Huyu kapata tukio limempeleka mke wake, likapeleka watoto watano papo hapo, lakini kashughulika na raka mbili kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu wa kuondokewa na mke wake ilikuwa ni balaa ambalo sio la kawaida. Sasa imani inaleta utofauti mkubwa sana katika matukio haya makubwa ambayo yanaziumiza nyoyo. Tayeb, anaendelea anasema, lima yarjuhu min thawabi llahi ta'ala wa jazila ataihi lisabirin, lakini kinachomfanya atulizane ni yale anayoyatarajia katika thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala na malipo makubwa atakayoyapata hasa hasa kwa wale wenye kusubiri katika matukio haya. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Allah atawalipa wenye kufanya subira pasina hisabu. Yani hakuna idadi maalum ya malipo ya wale watakaofanya subira, hasa hasa kwenye matukio makubwa. Innama sabru inda sadamati alula, na subira hasa ya uhakika ni mwanzo wa tukio, na subira hasa ya uhakika ni mwanzo mwa tukio lenyewe. Yani mwanzo mwa tukio unalipokea, hapo ndo unaonekana wewe ni nani na huyu ni nani. Lakini baada ya tukio wengi wanaweza kuwa na subira, wengi wanaweza, yani baada ya tukio wengi katika waumini hilo alhamdulillah wanaweza kusubiri, lakini gogoro ni mwanzo wa tukio lenyewe. Ulilipokeaje na ulizungumza nini baada ya kulipokea hilo tukio? Yani maneno ya kwanza unalipokea na kitendo cha kwanza unalipokea, hapo ndo penye ujira mkubwa sana na kuonesha utofauti baina ya mwenye imani na yule ambaye imani bado haijajikita katika nafsi yake. Fatarakhasa indahu alhayat watasahala alayhi alumur, akifanya hivyo akasubiri, akajua kabisa haya yote yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atafanya maisha yake yawe ni mepesi kabisa, mepesi. Lakini tasahala alayhi al-umur, na mambo yake yatakuwa mepesi, maisha yanafunguka, yanakuwa ni mepesi mno. Lakini vile vile Na mambo yake yanakwenda kwa wepesi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu aridhika na kile alichomkadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unakaa unamuonea huruma sana, yaani unaona kabisa mtu anavyoteseka kweli kweli, lakini cha maajabu yeye nafsi yake iko murtah kabisa, yaani imeridhika kabisa, na wala hana hamaki yoyote, na wala hana fikra ya kwamba hasadi kwa yeyote. Yaani mwenyewe karidhika na hali yake, na wala wewe kupata kwako wala hakumsumbui. Yaani yeye karidhika na hali yake, na wewe ukipata, hata ukifungukiwa maisha yako wala hakumsumbui kabisa. Mwenyewe yuko murtah kabisa. Kwa hiyo maisha yeye yanakwenda kiwepesi tu. Ugumu wa maisha ni akili yako ndio inatafsiri ugumu wa maisha. Lakini kama utaridhika, ugumu wa maisha wala haupo. Ugumu wa maisha wala haupo. Kama utakubaliana na hicho ulichonacho, ukaridhika tu, ukawa uchukua asbabu tu kama wengine, ugumu wa maisha hautouona. Labda kama itakuwa hao unao wasimamia, mfano kama sisi wanaume ndio wanaweza wakakutia uzito kwa kutoridhika kwao, kwa kutaka vitu ambavyo pengine haujavifikia. Lakini wewe ukisharidhika tu na hiyo mazingira, nafsi yako iko murtah kabisa, wala hauna shida na mtu. Una hali hiyo. Lakini maana mimi nawaambiaga na wanafunzi wetu huku, nasema ni ile tu akili yako unavyoiseti. Yaani ukiseti kwamba niko kwenye maisha magumu, ugumu utakujia na hauna namna nyingine. Lakini ukiseti kwamba maisha haya ni mazuri, yatakuwa mazuri tu. Yaani wewe ukishapata ugali na maharage, lakini ukaichukulia ni kwamba hiki ndicho chakula kizuri kwako, hakuna shida, kwa sababu tofauti wa chakula ni kupishana kwenye, ni kupita kwenye koo hapa, ndio utofauti, hakuna zaidi. Yaani hapa kwenye koo ndio kuna tofautiana na aliyekula biriani, aliyekula ugali akaweka na juisi, sijui kala na nyama, sijui kafanyaje. Utofauti wa vyakula hivi unapatikana kwenye kupitisha kwenye koo basi. Lakini ukishadumbukia kwenye mfuko, kwa maana ya tumboni, hutomjua wa biriani, hautomjua aliyekula makande, wa magimbi, hautomjua. Yaani shida ni kwenye kupita kwenye koo tu basi, na raha ambayo ni sekunde kidogo. Yaani raha unayoipata kwa yule anayekula chakula ambacho anaona hasa labda ni biriani au ni nyama au ni nini, ni zile sekunde wakati tonge linadumbukia kwenye tumbo, kupita kwenye koo basi. Hapa ndo kwenye utofauti kwamba imepita kwenye koo ukiwa una raha, yani unahisi ladha. Lakini unaweza kuna mtu, yani ni akili, kuonesha ni akili. Mtu anaweza kuwa anamiliki mapesa mengi mengi tu, lakini akasema bwana, nina hamu na ugali, tena ugali pengine mrenda. Hii si chakula ya maskini tu ya kawaida. Na hamu na ugali, na pengine ugali na mrenda tu, lakini kwa kuwa ameiseti akili yake kwamba hiki ndicho chakula ambacho nafsi yake inakihitaji, hatopata uzito wowote katika kula ugali na mrenda, na itaonekana ni kama anakula kabisa rosti la hatari. Lakini ni nini? Nafsi yake imesetiwa hivyo kwamba hiki ndio kinachokipenda basi. Kwa hiyo ni setting tu na kuridhika. Kwa hiyo kanaa inabadilisha mambo, kanaa inabadilisha mambo. Lakini kanaa haiwezi kuja ni mpaka uwe unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli. Hakuna ambaye anaweza kupata kanaa ya kitu chochote na kuridhika bila imani thabiti. Hapana.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hiyo ni kuonesha kwamba ni miongoni mwa matunda ya imani iliyokuwa imetulizana katika nafsi ya mtu. Anaendelea anasema, walidhalika qila, na kwa ajili hiyo sasa imesemwa, man arafa Allaha hanat alayhi musibatu, man arafa Allaha hanat alayhi musibatu, yule ambaye anamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumfahamu. Maka imani thabiti lazima uwe unamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Imani thabiti haiji bila kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe unajua ni nani na vile vilivyomzunguka katika haki zake unavijua, kujua kwamba yeye anayo ndo mwenye haki ya kuendesha mambo, yani haki ya tasarufu al-umur, ile kuendesha mambo, hii ni haki ya nani? Ukaijua hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani yeye ndo mwenye haki ya kuendesha jambo lolote hapa ulimwenguni, ndiye mwenye haki. Basi uendeshaji wake ni wa haki vile vile. Kama ndiye mwenye haki ya kuendesha mambo hapa ulimwenguni, basi uendeshaji wake ni wa haki, kwa sababu hilo jambo sio la yeyote, ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vile atakavyoliendesha, hata kama ni kwa upande wako, uridhike tu, kwa sababu ndo mwenye haki ya kuliendesha hilo jambo. Sasa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumfahamu unafanya msiba wako uwe ni mwepesi, yani khaffafati musibatu, msiba wake unakuwa ni baada ya kuwa mkubwa unakuwa ni wa kawaida sana. Unashusha ile hali ya kufanya msiba ni mkubwa inakuwa ni ya kawaida. Na shetani waga anapitia pale katika kufanya msiba ni mkubwa. Yaani ukiufanya msiba ni mkubwa, hapo shetani ndio anapitia kwamba hapa hapana, usikubali, kuna mkono wa mtu, kuna sijui nini, sijui kuna nini, utakwenda kwenye ushirikina, utakwenda kwenye makorokoro mengine. Ni nini? Jambo umelifanya ni kubwa. Lakini kama jambo lingelikuwa la kawaida kwa upande wako, wala usingefika huko. Yaani singekuchukua mapesa, lisingekuchukua hali ya kuchukiana na ndugu zako na marafiki zako. Kama ni mtu wa kuchukulia tu jambo ukalibeba likawa ni la kawaida, kuna haja gani ya kumchukia ndugu yako? Kuna haja gani ya kuwachukia majirani? Kuna haja gani ya kuwachukia nini? Yaani utalichukua ni la kawaida tu. Kuondokewa na mtu lipo, jambo lipo. Hautofikiria ile kuna mkono wa mtu, sijui kuna nani, sijui kuna nini, kumefanyika kadha. Hivyo vyote havitoingia kwenye akili yako, litakuwa ni la kawaida sana, na mwisho wa siku utasalimika, mambo yatakuwa ni mepesi na utakwenda. Kwa hiyo Allah akifahamika vyema Allah subhanahu wa ta'ala, misiba yote inakuwa ni ya kawaida. Na tunaposema msiba, sio lazima kuondokewa na mtu. Msiba unahusisha kila kitu, hata njaa ni msiba. Yaani wewe umetafuta, lakini ikafika jioni magharibi hujapata chakula, maskini. Umehangaika kote, ufanya mapambano yako yote, ikafika jioni unarudi nyumbani hakuna chochote. Huu nao ni msiba. Huu nao ni msiba nao. Sasa utaubebaje huo msiba? Ukiubeba kwa kuridhika na ukawa na matarajio mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo litakuwa ni jepesi kabisa na wala halitokusumbua katika akili yako. Utaona masuala ya kukosa yapo ya kawaida, kwa sababu anayegawa ni mwenyewe, kaamua nisipate leo basi, ukaridhika tu. Lakini kama hilo halipo, hautoridhika na usingizi hutopata. Huwezi kupata usingizi. Utapataje usingizi? Kwa nini haujaridhika na hiyo hali? Ukaona kama umeonewa na nini, kwa nini, wa hakadha. Wanabii sallallahu alaihi wasallam dala, Wa nabii sallallahu alaihi wasallam qala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ajaba lilmu'min inna amrahu kulluhu ajab. Anasema ni ajabu kwa jambo la muumini, hakika jambo lake, mambo yake yote ni ya ajabu. Yani muumini anastaajabisha, yani muumini wa kweli. Ajaba lilmu'min inna amrahu kulluhu ajab, mambo yake yote yanakuwa ni ya ajabu. Uajabu wake unakujaje? In asabatuhu sarrau fashakara, akipatwa na jambo zuri, jambo la kheri, kawaida ya muumini wa kweli anashukuru. Ya hayo ndiyo maajabu. Yaani kila linalompata yeye katika jambo la furaha, sarra, yani jambo ambalo linafurahisha, anashukuru. Anashukuru. Jambo la furaha mwenyewe anafanyaje? Anashukuru. Na ndio tunasema kwamba mambo yamebadilika jama, umma wetu huu kama alivyosema Sheikh Al-Mujaddid Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Suleiman At-Tamimi rahimahullahu ta'ala, asema mushriku zamanina ashaddu shirkan, kwamba washirikina wa zama zetu wana ushirikina mkubwa zaidi minasabiqin, kuliko hao waliotangulia. Kivipi? Ushirikuna fi rahai wa fi shidda, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika raha na katika shida. Yani raha anafanya shirki, raha yake yeye akipata labda amenunua gari, anasema huwezi kuendesha gari katika maisha ya sasa, gari utaliendeshaje zuri kama hili? Lazima ufanye mambo. Hiyo ni furaha kapata, kumbuka, neema kapata hiyo. Lakini nasema gari huwezi kuliendesha, litagonga, litagongwa, litafanyaje, litaanguka, litafanya. Sasa lazima kufanyike mambo. Ndio kenda akafanya ushirikina wake, labda mahirizi kaninginiza kwenye gari lake. Hiyo ni neema. Sasa ndo kushukuru, ndo kushukuru. Furaha ni kwenda ushirikina. Kajenga nyumba yake, nyumba nzuri kama hili, huwezi bwana, nimepambana miaka nenda rudi, sijapata nyumba, inaweza ikaungua, inaweza ikafanyaje. Watu mikosi kama yote, atafanya ushirikina, mazindiko na nini, aweka kwenye nyumba yake. Huyo sio muumini wa kweli. Kapata neema ya anaozesha, pengine anaona haiwezekani, watu bwana siku hizi wana manini, nini, lazima ufanye fanye mambo, fanya mazindiko manini manini, eti aende ndoa iweze kudumu. Kwa hiyo unajikuta furaha yake inaambatana na ushirikina. Sasa huko sio kushukuru. Haya, shida yake inaambatana na ushirikina vile vile. Sasa unashindwa, yani wa sasa hizi ni yani zama zetu ni mtihani. Yani sio shida, sio raha, yeye ni shiriki. Akipata tatizo hapo ndo usiseme kabisa, ndo anakimbizana na ushirikina chungu mzima. Ana ng'ombe zake zimeibiwa, hizi yani ziko karibu hapa, lazima ufanye mambo, yani utazikuta hazitotoka kwenye mazingira hivi, yani zitakaa zipigwe kama nini, kama ganzi fulani, utazikuta. Anaenda kipatwa na tatizo kidogo tu mshirikina, kipatwa nini, haiwezekani. Sasa unashindwa kuelewa. Lakini sasa washirikina wa zama zile hawakuwa kama washirikina wa zama zetu. Washirikina wa zama zile Allah anathibitisha, anasema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barr idha hum yushrikun. Wao walivyokuwa wakipanda majahazi yao, upepo ukavuma, hali ikawa ni mbaya. Na hapa hapa sisi hatuwezi. Wanamrejea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Kwa ikhlas kabisa, basi na mshirikina kumuomba Allah peke yake ili aweze kuwaokoa na janga hilo. Kwa hiyo washirikina wa zama zile walikuwa kwenye shida wanamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila wakishatoka kwenye ile shida wanarudi kwenye ushirikina wao. Sasa wazama zetu sasa wao iwe shida ni ushiriki, iwe raha ni shiriki. Kwa hiyo washirikina wa zama zile wanakaa wafadhali, angalau kwenye shida walikuwa wanamrejea Mola wao. Hata Firauna pamoja na jeuri yake yote, Firauna yeye alipokuwa akikamatwa asema sasa hebu tumuombe Mola wa Musa sasa tusaidie, yani tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa hili limeshindikana. Tatizo likiwa kubwa anaona hebu muite Musa alayhi salam amuombe Mola wake, jambo hili lishashindikana hili. Lakini sisi kwenye shida hapo sasa, hapo sasa kwenye shida hakuna cha nani wala cha nani. Ndio maana nikawa nawaambia sasa hivi watu wana mizimu, wana masanamu, isipokuwa wao masanamu ya sasa hivi ni ya kisasa, sio ya kutengeneza kama yalivyokuwa zamani, wanayaweka hapo. Masanamu ya zama zetu sio ya kutengeneza. Yaani si kwamba utakuta mtu anaabudu sanamu liko hapo analiabudu, hapana. Hapana. Kwamba wao washirikina walikuwa wanadai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kazi zote hizi, hawezi hizi kazi za, yani kwamba kila shida yeye aimalize yeye, kila shida aimalize yeye, kila shida aimalize. Hizi kazi ni nyingi, hizi kazi ni nyingi. Kwamba walikuwa wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un hujab. Yani wanamshangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna kuabudiwa Mola mmoja, anasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi huyu anataka kutuambia kwamba yani miungu yote iwe ni Mungu mmoja tu. Wakimaanisha nini? Kwamba kazi zote, yani furaha yako, shida yako, sijui kwenye kuoa, kwenye mashamba, kwenye nini, yani vyote hivi Mungu mmoja ndo havifanye vyote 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 havifanye kweli? Hapana, hili jambo ni la maajabu sana, haliwezekani. Hiyo ndiyo ilikuwa ni kauli ya washirikina, ndo hoja yao kubwa ya kukataa kumwabudu Allah mmoja. Hoja yao ni kwamba hivi vitu vyote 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 vitafanywa na mmoja kweli? Haiwezekani. Sasa sisi tuna miungu 360, bado kuna shida ambazo zinashindikana, hazitatuliki kwa wakati. Halafu wewe uje utuambie mmoja afanye kazi zote hizo azimalize na azitatue shida kwa wakati kweli? Hili jambo haliwezekani. Sasa wazama zetu hawasemi kwa maneno. Wale walikuwa wanasema kwa maneno na kwa vitendo. Manake wale walikuwa ni wakweli katika dini yao hiyo ya ukafiri. Yaani walikuwa ni wakweli kwenye ukafiri wao. Yaani akiwa ni kafiri ni kafiri kweli kweli. Anasimamia ukafiri wake, anaujua ukafiri wake na anausimamia. Ndio mwisho kabisa akasema inna hadha la shay'un yurad. Hasa kinachotakiwa na huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anataka miungu yote isifanye kazi, afanye kazi Mungu mmoja tu. Maanake vitu vyote, watu wenye shida, wenye furaha, wanaotaka raha, wanataka vyote wavielekeze kwa nani? Wamuelekezee Mola mmoja avimalize. Hiki ndo tunachokiamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndicho anachokitaka, lakini haiwezekani.
Kwa hiyo wanakataa kwa kauli, wanakataa kwa matendo. Yaani kwa kauli na matendo wanakataa kwamba haiwezekani. Sasa wazama zetu sasa wao wanakataa kwa matendo, wanakubali kwa maneno. Yaani maneno yao yanaashiria kwamba Allah anaweza kila kitu, anakiweza, na ndio maana wanasema la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanatamka vizuri tu wazama zetu, lakini kwenye matendo wanakataa kwamba wewe mmoja huyawezi bwana, wewe mmoja tu shida zote uziwezi? Hauziwezi. Ndio maana atataka kujenga, anaona Yaani unapotaka kujenga nyumba yako ukafanya mazindiko, ukaweka mahirizi, sijui ukafanya fanyaje, ukamtafuta mganga, maana yake nini? Maana yake unakubaliana na wale makafiri wa zama zile kwamba Allah yote hayawezi. Si tunaelewana hapa? Unapopotelewa na kitu ukasema tusipofanya hivi hiki hatuwezi kukipata, manake we umeungana na makafiri kwa kauli yao kwamba Allah hawezi kila kitu. Kwa maana wewe Allah shughulika na mambo mengine, lakini hili acha tukutafutie msaidizi. Kwenye hili acha tukutafutie nini? Msaidizi, huwezi. Si tunaelewana hapo fikira? Kwa maana sisi tunakataa kwa matendo, lakini kwenye maneno tunakubali kwamba Allah anaweza, ila kwenye matendo tunasema huwezi bwana, huwezi. Kwa hiyo utulie, nikutafutie mshirika wako katika hili, akusaidie hili, uliwezi hili. Ndio maana unakataa, huwezi kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala shida yako, ila unasema hapana, wewe Allah ni kweli tutakuelekezea shida nyingine, lakini hii shida mimi ninachoamini hii itakushinda, hii huiwezi kabisa, acha nimpelekee fulani anisaidie katika hii, hii imekushinda. Ndiyo maana yake. Sisi tumeelewana? Sasa ukimfahamu Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, hayo yote yanakuwa ni mepesi kabisa. Kwa hiyo muumini wa kweli jambo lake, furaha yake, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa sasa in asabatuhu dharra'u fasabara kana khairan lahu, lakini akipatwa na shida wala anasubiri, anafanya subira kwamba jamani, hili hapa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kanipa mtihani. Na nyinyi mnajua hivi mkweli na muongo utamjuaje bila kumpa mitihani? Haiwezekani. Lazima mitihani ili ujulikane, yani kwamba wewe ni mkweli, ni mkweli au hapana. Kwa sababu wote watasema tumemwamini Allah, kila mtu nimemwamini Allah, kila mtu nimemwamini Allah. Sasa Allah anatutizama, anaona, kwa hiyo nyote mmemwamini Allah eh? Sawa, tutajua tu. Anajua, lakini anawatahini ili mjione wenyewe kwamba ninyi ni waongo. Sababu Allah ukiamini tu hapo hapo anajua we mkweli au muongo. Lakini anakupa mtihani, ukifanikiwa unazidishiwa thawabu, ukifeli ndo kama hivyo. Lakini unapewa mitihani ili ujulikane sasa wewe ni muongo au ni mkweli. Sawa bwana, utapewa mtihani, ukisubiri Allah anafahamu, anajua vizuri na anakuongezea thawabu kwamba sasa wewe ni nini? Ni mkweli. Manake ukipatia unazidi Kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si tunaelewana? Ehe, sasa hata sisi wenyewe tu tukifundisha vijana ili ujue kwamba wameelewa, si lazima upime. Kwa sababu ukiuliza mmefahamu, kila mmoja anasema nimefahamu. Jamani, tumeelewana? Anasema tumeelewana vizuri mwalimu. Yaani tuko sambamba kabisa. Somo limeeleweka, hatumeelewa vizuri tu. Sasa na wewe unakaa unaona hawa ni wa kweli au ni waongo? Unawapa mtihani. Anayeushinda unasema huyu alinielewa kweli. Akifeli unasema kumbe hawa ni waongo, hawakunielewa. Sasa kwenye ukweli Allah anatutahini ili afahamu, yaani mbivu na mbichi zijulikane, yaani watu hawajue, kwa sababu sisi tukisema tumeamini tumeamini, Allah anatufahamu vizuri, lakini watu watujue kwamba mkweli ni nani na nani sio mkweli. Yaani usije ukawa wewe unajichanganya tu, unajichanganya na watu, unajifanya na mimi ni mwenye imani na mimi ni katika nyinyi. Sasa Allah anakujua vizuri, anakupa mtihani, unafeli vizuri tu hapo, hata na binadamu wenzako wanajua kwamba wewe ni muongo, unadanganya tu, wewe sio mkweli. Sawa? Wahakadha. Tayeb. Walima faqada an-nasu hadha adh-dhill alwarith min al-iman bi rabbihim warrajai lihusni jazaihi walamali fi karimi mathubatihi. Asema kwa nini sasa mwanadamu anakosa hii kheri kubwa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini yani kheri ya imani thabiti kwa Mola wao, na binadamu hawa wakawa na matarajio mazuri na wakapata kwaja kupata malipo mazuri na wakawa na matumaini fi karimi mathubatihi, katika ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala wa malipo yake mazuri. Kwani sasa binadamu wasiwe katika hii hali wakanufaika na kheri hii ambayo iko mbele yao? Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, sirna fi hadha zaman nara waliyadhu billah kathrata hawadith al-intihari mimman lam yudkhilu al-iman fi qulubihim. Anasema sasa katika zama zetu tunashuhudia matukio makubwa sana ya watu kujiua. Yaani matukio ya kujiua yanaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini gogoro liko wapi? Liko katika kutoridhika na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria. Kutoridhika, kutokuwa na imani thabiti katika nyoyo zao ndicho kitu pekee kinachowafanya watu wajinyonge sana. Na juzi juzi hapa nilikuwa na mtu wa serikali, yani alikuwepo ni yani kwa maana nimesikia kwa mtu wa serikali, nadhani alikuwa ni mkuu wa mkoa, baadaye akaja mkuu wa wilaya kwenye kikao fulani hapo, kilikuwa ni cha wananchi, lakini akawa anasema angalau sasa hivi kumeanza kupungua pungua, kwa sababu mkoa wa Kagera ulikuwa unaongoza kwa watu kujinyonga, vifo vya kujinyonga. Mkoa wa Kagera huu ulikuwa unaongoza na yani wilaya ambayo ilikuwa ni kinara ya kujinyonga ni wilaya yetu ya Muleba. Yani kujinyonga, kuuana, kufanya fanyaje, vitu vya namna hiyo. Lakini sasa wakawa anasema sasa hivi kidogo angalau kumeanza kupungua pungua. Lakini sasa matukio kama haya, hii ni kwa sababu ya watu kutokuwa na imani thabiti. Japo wanasema mambo sijui mirathi, sijui mapenzi, sijui manini nini, lakini haya yote ni imani tu. Kwani mirathi, huyu ambaye amefariki si alikuwa anavitaka? Basi ukipata alhamdulillah, hujapata basi tafuta vya kwako, kwani shida ni nini? Au ukipewa kakiwa ni kadogo basi, yani ya nini mpaka kuanza kuuana, kujinyonga, kufanyeje kwa sababu eti sijui nini? Hii yote ni kwa sababu ya udhaifu wa imani, watu kuwa na imani dhaifu.
Mpaka matukio haya yanakithiri, watu wanaanza kujinyonga, ni kwa sababu ya imani. Na sio hilo tu, hata maradhi makubwa sana ya mapresha na nini, asilimia kubwa sana yanatokea kwa sababu ya nini? Ya imani. Wakati mwingine kweli sababu ni nyingi, lakini imani pia thabiti inachangia kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinachosababisha presha kama pengine una kitu pengine unakitarajia, labda ni mtoto umemsomesha, umehangaika naye, we amepata kazi nzuri kabisa, nzuri kabisa, pengine ni huyo huyo mmoja ndo kaingia kazini, mara kagongwa na gari kafariki. Kwa imani isiyo thabiti hapa, magonjwa yote yataibukia hapo. Kisukari kitakupata hapo hapo, presha itakupata hapo hapo, makorokoro yote yatakupata hapo hapo. Ni kwa nini? Yani mategemeo yako makubwa yamekuwa sasa ni kwa mtoto, sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anapoondoka unaona kama dunia yote imekuwa finyu, dunia yote yani wameichukua, wamekuwekea kichwani, matumaini yako yote yanasambaratika muda huo huo. Sasa kwa imani isiyo thabiti unaona hapa hapana, unaamua pengine mwingine kujinyonga, mwingine anajinyonga, yani akipona chupuchupu na mapresha asimuue, basi anaona dunia sio, sina haki ya kuishi, bora niondoke, anakufiria mbali. Kwa hiyo mapresha haya ni kweli, sababu ni nyingi, hatusemi kila mwenye presha labda ana imani thabiti, lakini kwa asilimia kubwa pia ni kutoridhika na matukio yanapotokea. Mtu anapigwa na bumbuazi, anachanganikiwa, anaona sasa sijui imekuwa kuwaje, labda ana shamba sijui limekuwaje, sijui ana mali imepotelea wapi, sijui ana nini. Hivi vyote kama tutaviweka katika mzani wa kuridhika, hauna sababu wewe ya kupata mapresha ya bure. Kwa nini? Kwa sababu unaridhika tu kwamba hiki bwana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kakadiria, basi kama nitapata nitapata vingine, walillahi alhamd, basi khalas, unabaki salama na amani. Anaendelea anasema, liannahum la yastarihuna hadha dhill, la ya'khudhuna hadha dhill alladhi yajiduhu almu'min birabbih. Watu wa sampuli hii hawapati kivuli hichi au neema hii, hawapati neema hii ambayo anaipata mu'min alwathiqu biwa'di, ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah ndiye mwenye kutimiza ahadi yake, alichokiahidi ndio hicho hicho. Kama amekuahidi ujira, utapata ujira mkubwa kwa kusubiri. Bal inda atfahil asbabi yauduna a'marahum, bali wengine wanajinyonga, wanafili ya mbali kwa sababu ndogo tafia, yani sababu zisizokuwa na mashiko, vitu vidogo vidogo mtu anajinyonga, vitu vidogo vidogo mtu anajinyonga, na wala si kwamba labda ni kitu kikubwa, hapana, vitu vidogo tu anajinyonga tu, anakufilia mbali. Yani hawa wanaojinyonga wakati mwingine anaandika sababu, ukiitizama yani sababu ya kawaida sana sana sana, wala si kitu cha kumfanya atoe maamuzi ya sampuli hiyo, lakini wanapoteza wakati wao na kuangamiza nguvu kazi pasina faida. Yaani mtu anaamua kujinyonga na kufa, lakini unaangalia anachokitafuta kina kushangaza. Yaani anatafuta nini? Sasa shekhe anasema wala yadruna annahum yataajjaluna almuzri, na wala hawajali, hawajui kwamba wao wanaziharakisha nafsi zao. Yantakiluna ila adhabin ashad mimman huwa fi, wanatoka katika adhabu wanaenda kwenye adhabu kali zaidi, kwa sababu kujiua sisi ni kosa kubwa sana.
La tulqu bi wala tulqu biaidikum ila tahluka, huwezi kujiweka kwenye maangamivu maksudi. Nafsi hii ina haki ya kuishi. Mtu unasubiri mpaka ajali yako ikamilike. Hivi vya kujiwaisha waisha kwa sababu eti umepatwa na matatizo, umepatwa sijui na nini, sijui nani kakuacha, sijui kazi wamekufukuza, sijui imekuwa kuwaje. Hii hapana, hapana, haistahiki kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kwenye adhabu kali zaidi kuliko ambayo ungevumilia ukaumia. Sasa unaelekea kwenye adhabu ambayo ni kali zaidi. Wa annahum kalmustanjid min arramadai binnar, yani huyu ni kama yule ambaye anakwepa ardhi yenye joto kali au mchanga, yani ardhi ile ambayo imepigwa na jua kali ikawa inaunguza, yani jua limepiga ardhi ni kali. Na sasa kwenye nchi za Waarabu jua ni kali sana kiasi kwamba ardhi inaunguza kweli kweli. Sasa ni sawa sawa na yule anayeikimbia ardhi yenye joto kali na kuelekea kwenye moto. Sasa anakimbia kwenye adhabu, anaenda kwenye adhabu kali zaidi. Ndio ile msemo wetu sisi, unaruka haja ndogo unakanyaga haja kubwa. Sasa nini? Yani umekwepa nini? Unaruka haja ndogo unakanyaga haja kubwa, hakuna ulichokikwepa. Umetoka kwenye ambayo ilikuwa ni unafuu kidogo, ukaingia kwenye ile ambayo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo anakwepa kuvumilia kwenye yale ambayo yanampata. Ni kweli ataumia, lakini maumivu yake hayalingani na kujinyonga ukienda kuelekea kwenye adhabu kali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaona mahesabu yanakuwa ni mahesabu ambayo hayako sawa sawa. Falaysa ladaihim qalbul mu'min arradi alladhi tahunu 'inda almasaib bijanibin ma 'inda Allah min aljazai alkarim. Na huyu anakuwa hana moyo ambao unaridhia misiba na matukio yote na matatizo yote kwamba yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wa sampuli hii hauridhii, ndio maana unakuta unapanda matatizo. Kwa hiyo tasahut, hadithi hizi zinaonyesha kule kutoridhika na kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaamua kufanya utakayoyafanya. Unajua jambo linakuwa taratibu, yani mtu haridhiki na kilichotokea, basi hata kunena, yani kuzungumza maneno anaona hayatoshi, kutenda matendo labda ya kuonesha kutoridhika, pengine kupiga vitu, kufanyaje, anaona haya, anaona kitendo maalum hasa cha kuonesha kwamba hajaridhika ni kujinyonga. Yani mtu haridhiki na kilichotokea kiasi kwamba anafika hatua ya kuamua kuondoa uhai wake, kwamba hii hapana, hajaridhika na kilichotokea, anaamua uhai auondoshe kabisa. Sasa haya ni maamuzi ya maajabu sana, na hii ni kutokuwa na imani thabiti. Kwa haraka haraka niende katika faida ya pili. Fadhahaba ahlu as-sunnati wal jamaa, wameenda mbali watu wa itikadi sahihi, ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna, anna almuslima la yakhruju min dairati alislami bimujarradin fi'li almaasi, kwamba muislamu hatoki katika Uislamu kwa ile hali ya kwamba kwa hali ya kufanya maasi, wa in kabarat kaqatli nafsi bighairi haqi, hata kama jambo hili ni kubwa kama vile kuua nafsi pasina haki. Hapa hakujazungumzwa kwamba kufanya vile ni kosa kubwa, lakini halimuondoi katika dini, halimuondoi katika dini. Yani mtu akifanya vile si kwamba sio Muislamu, yani kaonesha kutoridhika, pengine kazungumza maneno ya ovyo, pengine kasema maneno kanyoa nywele, kafanyaje. Hayo ni kweli ni katika madhambi ambayo ni makubwa, lakini Hayamtoi katika dini, hayamtoi katika dini. Wayujadu kathir min an-nusus as-sahiha tufidu bidhahiriha khuruj al-muslim min al-islam lifi'lihi au ba'd al-kaba'ir, kwamba kuna dalili nyingi sana zilizokuja katika kitabu na sunna zinazodhihirisha kwamba mtu kufanya jambo fulani anatoka katika, zinamuondoa, yani si katika Muislamu, yani si katika Waislamu kwa kufanya tendo au kwa kufanya dhambi kubwa. Wadhalika kahadhaini alhadithain laysa minna man daraba alkhudud wa shaqqa aljuyub wa da'a bid'awati aljahiliya au wadaa bid'awa aljahiliya. Sasa katika hadithi hii iliyotangulia nayo inaonesha kwamba laisa minna, yani laisa mina almuslimin, si katika sisi waumini wala Waislamu. Dhahiri, yani muonekano wa hadithi hii ni kama imemtoa katika Uislamu, lakini je, ina maana hiyo? Tutaona. Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bari'un min as-saliqa wal haliqa wa ila akhir al-hadith, kwamba Mtume anasema yuko mbali, laisa minna, hii ni bari'u, yuko mbali, amejitenga na mtu wa kufanya hivyo. Hii ni dhahir, inaonyesha kwamba huyu si katika Uislamu, sio katika nini? Sio katika Uislamu. Lakini je, ina maana sio Muislamu? La. Wa mithl la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wa kahadith wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'man jaruhu bawa'iqa, kwamba wallahi sio muumini, wallahi sio muumini, wallahi sio muumini, yule ambaye hatosalimika jirani yake na mauzi yake, hatosalimika jirani yake na mauzi yake, kwamba sio muumini, sio muumini. Je, inamaanisha kwamba sio muumini, kwamba si katika Uislamu au la? Na hadith la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anazini akawa ni muumini. Waqad ikhtalafa alulama fi almurad minha, na wanachuoni wameikhtilafiana katika maana iliyokusudiwa katika hadithi hizi zilizotangulia. Wa minhum man raa as-sukuta anha, na kuna wengine wanaona ni kunyamaza tu, yani usiseme ni Muislamu au sio Muislamu, ni kunyamaza kimya na kubaki hadithi kwenye matamko hayo. Wa asukut wa inna tamra kama wa inna tamra kama jaat wa dhalika annahu yuradu biha az-zajr wat-takhwif, kwamba jambo hili wa anna tamurru kama jaat alhadith, yani wa anna tamurra kama jaat alhadith, kwamba unanyamaza na unaenda vile kama ilivyokuja hadithi yenyewe, unaenda nayo hivyo hivyo. Wadhalika annahu yuradu biha az-zajr wat-takhwif, kwamba hii hadithi imelenga kukemea na kuhofisha, lakini haina maana mtu huyu sio Muislamu. Fatabqa ala tahwiliha wa takhwifiha wa minhum man awwalaha, kwamba inabaki kwenye kuhofisha kwake, lakini kuna baadhi ya wanachuoni ambao wameiletea tafsiri kwamba maana yake ni nini. Fa minhum man ra'a wa ahsanu ta'wilatihim, na tafsiri iliyokuwa ni nzuri sana, ma qalahu Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala min anna al-iman naw'an, kwamba imani ni aina mbili. An-naw' al-awwal naw'u yamna'u min dukhuli an-nar, aina ya kwanza inamzuia mtu kuingia katika moto. Wan-naw' la yamna' min dukhuli walakin yamna' min al-khulud fiha, na aina nyingine inazuia kuingia min dukhuli, kuingia katika moto. Na aina nyingine la yamna' min dukhuli, Na aina nyingine haizuii mtu kuingia katika moto, walakin yamna'u min alkhuludi fiha, lakini inazuia kudumu katika moto wa jahannam. Yani aina ya kwanza inamzuia mtu kuingia motoni, na aina nyingine haimzuii mtu kuingia motoni, lakini inazuia kudumu motoni. Faman kamla imanuhu, na yule ambaye imani yake itakamilika, wasara ala tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam wa hadiyihi alkamil, na yule ambaye imani yake itakuwa ni kamili na akapita katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo uliokamilika, fahuwa alladhi yamna'uhu imanuhu min dukhuli nar, hii itamzuia itazuia imani yake itamzuia kuingia motoni kama imani yake imefanyeje, imekamilika. Waqala rahimahullahu ta'ala, innal ashya'a laha shurut wa mawani, kwamba mambo yote haya yana masharti na yana vizuizi. Fala yatimu shay'in illa biijtimai shuruti wa intifai mawani, na haitotimia jambo mpaka masharti yote yakusanyike na kuwe hakuna kizuizi chochote. Na hili ndio tunalizungumza kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kina misingi yake, kila kitu kina nini? Kina misingi yake na taratibu zake. Sasa itashangaza sana Muislamu leo uone swala la ukafiri labda ni swala dogo, kwamba kila mmoja, kila yeyote anayefanya kitendo cha kikafiri wewe ni moja kwa moja kumuingiza kwenye ukafiri. Hapana. Au kasema neno la kikafiri wewe tayari ushamhukumia ukafiri. Hapana. Kila kitu kimewekewa misingi, masharti yake yatimie na kuwe hakuna kizuizi kinachomfanya asikufurishwe. Na kila kitu, hata dini kiujumla, hata manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, huwezi ukamuondoa mtu kirahisi rahisi, kienyeji kienyeji. Kila kitu kimewekewa misingi. Sio kila anayekhalifu kitu kidogo katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa huyo sio ahli sunna wal jamaa. La, mambo hayako hivyo, mambo hayako hivyo. Kila kitu kina misingi, lazima mawani zile ziwe hazipo na sharti zote ziwe zimekamilika na iwe hakuna kizuizi chochote katika jambo hilo, ndo ije kutimia kwamba sasa si katika Uislamu, yani ametoka katika dini au ametoka katika manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo hilo lichungwe sana, sio kila mwenye kufanya kosa atakuwa huyo si katika Uislamu. Hapana, hata kama hadithi imekuja katika hali hiyo. Ndio maana wanachuoni wengi wametafsiri kwamba inavyokuja la yu'min, maana yake laysa lahu imanun kamil, yani hana imani iliyokamilika, yani naqisul iman, yani mtu huyu atakuwa na imani pungufu, ndio maana ikawa hivyo. Lakini haina maana sio Muislamu huyu, hapana. Yani hadithi kuja namna hiyo haimaanishi kwamba huyu sio Muislamu mpaka vigezo vyote viwe vimetimia na vizuizi vya kumkufurisha viwe havipo, ndo tutahukumu kwamba huyu mtu ametoka katika dini au ametoka katika daira ya ahli sunnati wal jamaa. Mithalu dhalika idha rattaba al-adhab ala amalin kana dhalika al-amal mujiban lihusuli al-adhab ma lam yujad mana yamna min husuli. Mfano ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka adhabu kwa mwenye kufanya tendo kadhaa, yani kwamba akilifanya mtu huyu anapata adhabu kadhaa. Kana dhalika al-amal mujiba lihusuli al-adhab, na tendo lile akilifanya linastahiki mtu huyo apate adhabu, lakini kwa sharti ma lam yujadu mani, pale ambapo hakutokuwepo na kizuizi. Kizuizi gani? Yamna min husulihi, kile ambacho kinazuia kupatikana adhabu ile. Yani kwamba mtu hata sisi tu katika maisha yetu tu yapo kwamba mtoto alifanya kitendo ambacho kilitakiwa umuadhibu, lakini ataadhibiwa kama hakuna kizuizi kinachoiondoa ile adhabu.
Pengine umemwambia labda aende kukata majani ya mbuzi au tuseme mifugo yoyote. Sasa ukakuta hajakata yale majani. Kile kitendo kilikuwa kinaonesha kwamba kufanya kitendo kile inabidi mtu aadhibiwe, yani umuadhibu mwanao kwa kutokata majani. Lakini sasa ukaja ukauliza, we hujakata majani? Nasema ndio, sijayakata, lakini umetokea kadha kadha na kadha, au baba au babu alikuja hapa anataka nimpelekee kitu fulani, nikakipeleka. Hivi atapigwa huyo tena? Kitendo kilikuwa ni cha kumpiga viboko, si ndio hivyo? Cha kukataa kukata majani. Lakini kumekuwepo na maana, kizuizi cha kupatikana adhabu ile. Kwa nini? Ametumwa na babu yake. Sasa utampiga tena hapo? Maana yake huyu hajakata majani lakini hapati adhabu. Kwa nini? Katumwa na babu yake. Ndo hivyo hivyo dini inavyokwenda. Anaweza akatamka neno la kikafiri, anaweza akafanya kitendo cha kikafiri, lakini ikawa kuna kizuizi kinachomfanya asiwe kafiri. Kuna kizuizi kinachomfanya asiwe nini? Asiwe kafiri. Hatahukumiwa ukafiri wakati ule. Wa hakadha katika mambo ya msingi ya muhimu manhaj ahli sunnah wal jamaa, akikosea kiasi kitu kidogo, au anaweza akafanya kosa, lakini iangaliwe mawane, vile vizuizi vyote havipo ili tumuweke kwenye makosa. Kama vipo vizuizi, hatumuweki kwenye makosa huyu. Lakini unakuta wengi sana tunapeleka dini kihamasa. Yaani mtu kakosea kidogo, kafiri yule bwana. Kakosea kidogo, huyo sio Muislamu huyo bwana. Kakosea, Muislamu gani bwana? Mtu mwingine anaweza kaona anakula nguruwe. Huyu anakula nguruwe basi. Huyo sio Muislamu kabisa. Muislamu anakulaga lini nguruwe? Sasa wewe, je, kama amekula nguruwe kwa sababu alikuwa na njaa ya siku tatu anataka kufa, ataingia kwenye kosa huyo? Sheria inamruhusu kula cha haramu wakati hali iko ni au kala nguruwe ndiyo kosa lake. Je, linamuondoa katika dini? Halimuondoi katika dini. Kuna kawaida ya sisi bahati mbaya, yani kile kitu, yani sheria ilichokifanya ni kikubwa, tunakiona ni cha kawaida. Sheria ilichokipunguza ukubwa wake, sisi hicho ndo tunaona ni mlima mkubwa. Mtu anaweza kuwa anakunywa pombe, lakini mnywaji pombe anaweza asisaidiwe na Muislamu kabisa. Yaani ni Muislamu lakini anakunywa pombe, huyo anaweza asisaidiwe, na wakati mwingine akawa anafukuzwa na msikitini kwa sababu wewe Muislamu gani? Sio Muislamu kabisa, kwa sababu anakunywa pombe. Sasa tuje katika mpiga ramli sasa. Mpiga ramli sasa anaonekana huyu mpiga ramli, hii sasa unafikiri maisha ndio yalivyo? Hii si kama x-ray tu. Kuna nakumbuka ilikuwa watu wa pwani, yani mtu anasema kabisa kwa sababu yeye ni mtu wa ramli, anasema ramli ni kama x-ray, yani unakwenda mtu unapigwa x-ray, wanakuona matatizo yako basi tu. Hii ni elimu ya kawaida tu ya kidunia ya kuingizia kipato. Ukipiga ramli ukapata fedha, hii sasa si kama ni fani tu kama fani nyingine. Yani kama unavyoona mtu ana ufundi wa seremala au ana ufundi wa nini, yani inachukuliwa kwamba mpigaji ramli huyu ni kama fundi seremala, ni fani yake tu, au fundi simu. Unakwenda pale unapigwa x-ray, unaangaliwa matatizo yako kwamba labda mshipa umepinda, umefanyaje, ndo ramli yenyewe. Sasa kitu ambacho ni ushirikina kinamtoa mtu katika dini, hicho ndo tunakifanya ni cha kawaida. Lakini hivi ambavyo ni kweli ni min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa, lakini halijafika kwenye daraja ya sampuli hiyo. Kitu kinachotuumiza sana kwenye dini yetu, ghuluwi. Watu wana ghuluwi sana kwenye dini. Yaani yeye anapita kwenye mpaka, yani anachupa mipaka katika jambo.
Kiasi kwamba yeye anataka Waislamu wote wawe ni maswahaba tu, wasikosee, yani wasikosee. Ukikosea tu wewe yani ukikosea tu wewe sio Muislamu zamani. Yani anataka level Waislamu wote hawakosei, wamfanye kama maswahaba vile, japo maswahaba nao walikuwa wanakosea, lakini wewe uwe na imani kama ya Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhum. Sasa ndugu yangu, haiwezekani. Lazima dini ipelekwe kwenye misingi yake, sio kila mtu sasa kila mmoja ni wakusemea dini, kila mmoja anajua. Ndio maana yani subhana malikil qudus, dini hii subhanallah, yani kila Muislamu ni fundi, kila Muislamu ni fundi wa dini, kila Muislamu ni fundi. Maadamu yeye ana imani yake, kila kitu anakisemea. Utamkuta sawa, lakini mimi ninavyoona nikipitisha macho yangu vizuri au kama sijasahau, hili swala ni moja mbili tatu ninavyoona mimi. Sasa dini hii unailetea namna hiyo, ndugu yangu, kila mmoja anazungumza, kila mmoja anazungumza tu, dini itakosa miongozo hii, watu watapotea. Sasa kila mmoja akiwa ni fundi tu wa kuizungumzia dini, hatuwezi kufika, hatuwezi kufika kabisa. Lazima ifike hatua dini iwe na wenyewe, sio kila mmoja anazungumza, kila mmoja anaweza zungumza tu. Hapana. Leo unamkuta mtu yuko hapa fulani kazungumza huyu moja mbili tatu, na mwenyewe kabeba, hajui ni nini wala ni nini, kabeba tu. Sasa kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka kufanikiwa katika dini yako, hebu tuliza akili yako, fanya kile ambacho kitainufaisha nafsi yako, akhera yako ihangaikie. Achana na vitu ambavyo yani vinakutia kasoro na doa. Mwisho wa siku unaidumbukiza nafsi yako kwenye maangamifu makubwa kwa sababu ya kutaka kubeba mzigo usiokuwa wako. Jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.